Nani wa kupinga usemi?
Bwana, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Ni ya moto tamu kweli kweli.
Asante sana bro.
Twende kwenye YouTube channel yake, ziko kazi nyingi nzuri bora za baraka sana.
Asante sana bro.
Hapa ndani kimewaka kweli kweli, lakini huyu ni kijana safi sana.
Amen.
Tumfollow Instagram, YouTube, tumuungishe pia biashara zake, viatu, ung'ae upendeze.
Yes. Yeah. Yes, safi muonekano.
Yes, ni Zakayo Mwimba. Church Breakfast imekamilika vyema sana. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa pamoja nasi kwa uzuri sana. Asante sana Chris, umechanganya picha vizuri sana bro. Yani hapa interview imesimama vibaya mno. Hiya, hiya, hiya. Asante sana King Dai Muma ambaye umefanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba picha zinakuwa zimeng'aa na zina muonekano mzuri kweli kweli. Asanteni sana wote ambao mmekuwa pamoja nasi. Mimi naitwa Boniface Magupa na huyu ni Zakayo Mwimba. Tunaondoka bro, tuondoke, tuondoke.
Asante sana. Asante sana bro.
Oh yes, safi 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 sana. Mazungumzo yangu na Zakayo Mwimba naamini yamekubariki sana na umeweza kumfahamu kwa uzuri sana Zakayo Mwimba, maisha yake, huduma na vitu kadha wa kadha. Church Breakfast iko hewani, Jehova Jireh TV. Mambo ni ya moto, mambo ni matamu, mambo ni mazuri sana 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 sana. King Daimuma, fanya yako huku kwenye screen twenzetu. Mambo ni ya moto sana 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 sana. TX Johnson, mambo ni mazuri kweli kweli. Yeah, yo, burudani imechukua nafasi yake na bado tunaendelea kuenjoy kwa uzuri kabisa Jumapili hii ya kipekee sana. So vibe la kutosha namna hiyo. Let's go. Chi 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 chi. Twende. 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 Vibe la Jumapili hilo, safi kabisa. Mambo ni ya moto, mambo ni matamu sana. Yeah.
Babeteli nga lisolo te, namoni na miso na ngai. Babeteli nga lisolo te, namoni na miso na ngai.
Piga kelele.
Lisolo ya bolingo na yo, namoni na miso na ngai. Lisolo ya bolamu na yo, namoni na miso na ngai. Natangi na Biblia, namoni misala na yo. Biso mpe tozomona Nzambe Biblia azosala. Biso mpe tozomona Nzambe Biblia azosala. Biso mpe tozomona Nzambe Biblia azosala.
Cheza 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 wewe. Twende. Hapo. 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 Yeah.
Nazwa kimia oyo mokili ekokopesa te o. Ezalelaki ngai makasi, ekomeli ngai pete.
Asante sana. Time nzuri sana hii hapa kuzungumza na watu wawili watatu katika kuhamasishana kuweza kwenda kanisani. Nipigie simu hii hapo namba moja kwa moja nitakupokea kwa uzuri sana. Church calls and SMS.
Church Calls in SMS.
Oh yes. Kuna mtu anasema anaitwa Godi yuko Kisongo. Mimi nilivyoolewa, okay, anaelezea hapo ushuhuda wake. Lakini kwa sasa tuzungumze na watu ambao wanahamasishana kwenda kanisani kwenye line hapa. Hello.
Kwenye laini ya simu Bwana Boni, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, habari yako?
Amina kubwa kuliko zote. Bwana wewe, mimi nianze kumtakia mamangu, mama yangu mzazi yuko Igunga Tabora, namwambia kwamba fungashe safari ya kwenda kumtumikia Yesu wetu, maana pasipo Yesu hakuna kila kitu.
Oh yes. Yes.
Na hata wewe pia
Asante sana, nikutakia Jumapili njema.
usichelewe, uende ukamtumikie Bwana Yesu. Mimi ndo niko njiani ninaelekea kwenda kumtumikia Bwana Yesu. Kwa heri.
Asante sana. Tucheki na mwingine hapa kwenye line hapa. Hello? Kwenye line, hello?
Halo, habari?
Nzuri kabisa, unaitwa nani, unaongea kutokea wapi?
Naitwa Mohamed Mboweto. Ni
Haya, wahamasisha watu kwenda kanisani Jumapili.
ya Jumapili tunaingia kanisani church.
Sawa. Na nani?
Asante.
Okay.
Yeye akasema tunaingia tu church. Fanya hivyo basi, itapendeza zaidi na zaidi popote pale ulipo. Bwana Yesu Kristo ngomeni atukuzwe. Hakika umependeza sana mtumishi wa Mungu Brother Boniface. Mimi naendelea kuuona mkono wa Bwana kwenye familia yetu. Anaitwa Agnes kutoka Bukoba. Asante sana Agnes, nimekuona vizuri sana. Huyu ananiambia kwamba ukoo wa upande wa baba.